Tunakuletea ukweli na uhalisia ambao tumeushuhudia katika mtanange wa leo kati ya Pamba na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umehitimishwa kwa bao ambalo limefungwa na Lionel Ateba kipindi cha kwanza. Unatizama Christopher ndio ambaye amesababisha madhara, yule ambaye alivaa namba 5 mgongoni. Unaona kabisa kitu ambacho amekifanya akiwa ndani ya box, ndani ya 18, tena akiwa karibu kabisa na golikipa wake anamng'ang'ania Lionel Ateba ambaye kikawaida Lionel Ateba ni striker ambaye huwa anapenda sana kugongana, anapenda sana kunyang'anyana mpira na kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo bwana mdogo aliingia katika mfumo, that's why unaona amemng'ang'ania mpaka na kuanguka naye chini na hata mwamuzi wakati kuamua kwamba ni mkwaju wa penalty. Ni mchezo ambao umevuta hisia za watu wengi, ni mchezo ambao umevuta kweli shauku kubwa ya wapenzi wa soka ama kandanda hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa nini? Tuanze kuzungumzia situation kabla ya mchezo. Ukiangalia kabla ya mchezo tunaona kabisa kulikuwa na vuta ni kuvute za hapa na pale. That's why unaona hata hapo jana kwa taarifa ambazo nilizungumza pia na bwana Ahmed Ally kwa njia ya simu alikiri na kueleza kwamba wao Simba kuna figisu pia wamefanyiwa, lakini vile vile nikalazimika kumtafuta Patrick Rweyemamu ambaye ni meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba, naye akanijibu akaniambia, bwana Costa, kiukweli hili swala leo lipo nje kabisa ya uwezo wangu, siwezi kuzungumza chochote, na kutokana na figisu ambazo wanahisi wamefanyiwa hususan na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza, lakini vile vile na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na moja kwa moja unaona unaashiria ya kwamba kulikuwa na upinzani mkali kuelekea katika mchezo wa leo. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo wa leo ama matokeo ya leo yalianziwa situation yake hapo jana jioni. Unaona kulikuwa na vuta ni kuvute pale mlangoni. Ukimuuliza kwa sababu baada ya hapo mimi nikamtafuta bwana Razaro ambaye yule ni meneja uwanja wa Mwanza CCM Kirumba. Bwana Razaro nimezungumza naye kwa kina, nafikiri posti za chini hapo kuna maelezo ataona jinsi alivyozungumza. Akasema kwamba waliosababisha mgogoro ule wapo jana ni Simba wenyewe, kwa sababu bouncer wao mmoja alivunja kioo. Mara baada ya kuvunja kioo akitaka kuwatoa watu vyumbani, taharuki ikatokea hapo. Kwa unaona kulikuwa na situation nyingi sana za kuvuta ni kuvute, na hiyo ilikuwa inakuja inaashiria nini? Kwamba ni wazi Pamba Jiji ama Pamba walikuwa wanataka alama tatu muhimu ili waweze kutoka kule walipotoka, lakini wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanaona kwamba wana kila sababu ya kuendelea kujikita pale kileleni katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ndio maana unaona sasa baada ya mchezo wa leo, kwa sababu wao walikuwa na alama 25 wakiwa wameshuka dimbani mara 10, lakini Young Africans ambao ni wapinzani wao wa karibu wakiwa na alama 24 na kushuka dimbani mara 10, ikiwa mara baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo. Tunakumbuka Young Africans walipoteza mchezo na Azam FC bao la Jibril Sillah, lakini mara baada ya hapo pia wakapoteza mchezo na Tabora United bao 3-1, kina Kaganga wakafanya mauaji. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba akabaki kileleni akiwa mbichi kabisa, hana wasiwasi. Kwa hiyo ushindi wa leo ulikuwa ni ushindi wa lazima sana. Yaani Simba ilikuwa lazima leo washinde ili kujihakikishia anabaki kileleni, ambapo kwa vijana wa siku hizi wanasema kwamba kileleni kuna baridi, atamani kushuka kabisa. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao ulikuwa umejawa fitina za hapa na pale za kisoka. That's why unaona hawa tunawazungumzia Pamba wenyewe walikuwa wana shauku kubwa ya kuweza kumning'iniza wekundu wa Msimbazi Simba, kumtoa zile sharubu zake. Unatizama kiuhalisia tangu dakika ya kwanza, kutokana tunasema pitch ilikuwa hairuhusu sana kucheza pasi fupi fupi zile ambazo Simba wamekuwa wakizicheza mara nyingi. Ndio maana unaona mara nyingi wamekuwa wakitumia mipira mirefu. Unatizama Shomari Kapombe akichukua mpira anaurusha, anaupiga mbele kumtafuta Lionel Ateba, ama Kibu Denis anashuka kidogo nyuma anasogeza mbele mpira, mwisho wa siku anamtafuta Ngoma na wanasogea. Kwa hiyo unaona ni uhalisia kutokana na pitch haijawa nzuri, na mwisho wa siku Simba kuweza kupata matokeo. Lakini tuseme tu kitu gani ambacho kimesababisha Simba kuweza kushinda mchezo wa leo kwa jinsi ambavyo nimeutizama. Kwanza tangu dakika ya kwanza, manake Simba alikuwa anataka kumaliza mechi kwa kipindi cha kwanza. Ndio maana dakika 22 na 23 wameshaweka bao hata kama ni kwa mkwaju wa penalty, lakini pasi upande wa kushoto inatengenezwa na bwana mdogo Awesu Awesu ama gwiji Awesu Awesu, alafu mpira unamkuta Lionel Ateba anang'ang'aniwa, na mwisho wa siku madhambi yanafanyika ndani ya boksi, mwamuzi anaamua penalty, kwa sababu walisema kwamba kama wataenda kipindi cha pili alafu wasipate matokeo ingekuwa ni mechi kubwa sana kwao, ama ingekuwa ni mechi ngumu sana kwao, kwa sababu Leo inavyoonekana hawa vijana wa Pamba walikuwa wamevaa uhalisia watoto Afrika. Kama unakumbuka zaidi zamani kabisa Simba alikuwa akienda pale CCM Kirumba Mwanza akikutana na Toto Afrika lazima aache alama. Ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa miaka hiyo ya zamani. Na sasa mara baada ya Pamba ndio timu pekee tukumbuke, kwa sababu miaka kadhaa kulikuwa na Mbao FC. Najua wote tulikuwa tunaijua kina Emmanuel Mvuyekure wale wengi walikuwa wanapita pale. Lakini mwisho wa siku sasa imebaki Pamba kama Pamba ndio timu ya mkoa tuseme kwa maana yake. Kwa hiyo ilikuwa wana kila sababu ya kuweza kupata matokeo, lakini mwisho wa siku ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao umeamua. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa msimamo ama wamekosa kupata ubingwa miaka mingapi mfululizo hii, tuseme miaka mitatu mfululizo. Young Africans amechukua ubingwa. Kwa hiyo sasa wanaona kama wataanza kupoteza alama moja moja, mbili mbili hizi ama tatu tatu, ni wazi kama Young Africans akija kushinda mchezo wake ingekuwa inampa ugumu sana Simba kuweza kuongoza ligi. Kwa hiyo sasa mara baada ya kushinda leo, kwa hiyo tayari japo yeye anacheza mchezo wa 11 amecheza, alafu Yanga amebakisha kiporo kimoja hapa. Nakumbuka pia kuna michezo ya kimataifa ambayo inakuja. Young Africans walikuwa na mchezo na Al Hilal ile ya Sudani. Kwa hiyo kutakuwa na pressure kubwa, lakini yote kwa yote tumeona mechi nzuri sana, japo kuwa uwanja hawajawa urafiki sana, kwa sababu kama uwanja ungekuwa mzuri zaidi nadhani tungeona football zaidi ya ile, lakini kwa sababu ya pichi pengine mvua zilinyesha ama nini, unaona walikuwa wanacheza mipira zaidi ya kutumia nguvu na dakika za nyongeza kabisa Fadlu anamuinua Mukwala. Hebu fikiria kwa sababu gani? Anaona tumeshapata bao kwa mujibu wake, tushapata bao, kwa nini tusijilinde kwa dakika hizi ili mwisho wa siku tuondoke na alama tatu, ambapo hata kama ushindi ni wa goli moja, lakini cha kwanza ni alama tatu. Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri sana na ni mchezo muhimu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kama wangepoteza mchezo wa leo nadhani wangeanza kulia kwanza na mkuu wa mkoa, alafu pia wangekuja na kamati ya ulinzi na usalama. Lakini sasa mara baada ya kushinda leo ni dhahiri shahiri tunaanza kuona ile kelele ya mkuu wa mkoa ama kamati ya ulinzi na usalama itaanza kupungua, kwa sababu kwa asilimia kubwa tunaona Simba wamepata kile ambacho walistahili kukipata hii leo. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa sana na kuna mtu alikuwa anajiuliza kwa nini Mukwala hajaanza, kwa sababu kama unakumbuka mechi iliyopita Mukwala amefunga. Manake Mukwala amekuwa na mwendelezo sasa ule wa kufunga kwa kila mchezo. Alafu Leonel Ateba mechi iliyopita yeye alikuwa hajacheza kabisa. Kwa hiyo watu walitegemea pengine Fadlu leo angeingia vile vile kwamba Mukwala anaanza alafu vile vile Leonel Ateba angetokea benchi. Lakini kama unakumbuka juzi wakati Fadlu anafanya mazungumzo ameeleza kwamba Mukwala hajawa fiti kwa sababu alikuwa amekwenda kwa timu ya taifa kucheza huko. Kwa hiyo hata kurudi kwake hajawa fiti sana, na ndio maana unaona kina Kagoma pia walitajwa kwamba hawako fiti kuelekea katika mchezo huu wa leo. Lakini mwisho wa siku tunaona ligi yetu imekuwa kubwa sana kwa sababu imekuwa ni ligi ya mvuto, inavutia. Ukiangalia kuna wakati tuzungumze tu kweli, Pamba walikuwa wanataka kuwaadhibu Simba. Hebu fikiria dakika za lala salama kabisa, Kamara anajaribu kujiprotect. Kwa natazama mpira, kuna baadhi ya mashabiki wanasema sasa timu kubwa kama Simba kwa nini kipa analala? Kwa sababu maana yake anajua walichokipata ni wakati wa kukitunza na walichokipata sio kitu chepesi. Kama unapata dakika zile za lala salama alafu unataka kuifungulia timu yako iende kwa mpinzani, manake unaweza kupoteza, kwa sababu goli moja huwa sio goli mpaka mwamuzi aamue kipenga cha mwisho. Lakini kama utaamua kucheza vile vile kama mfumo wako wa kwanza, yani ukatumia falsafa ile ile kama mfumo wako wa kwanza, unapata shida. Na ndio maana unaona pia sasa mara baada ya mchezo wa leo umeleta umakini mkubwa kwa Young Africans, kwa sababu unaona Yanga pia sasa wana kocha mpya Sead Ramovic ambaye huyu wengi wanamtaja kama kocha ambaye amekuja kuleta mageuzi makubwa katika soka la Tanzania mara baada ya kutoka Gamondi, na mara baada ya Gamondi alikuwa Nabi, lakini akaja Gamondi. Sasa tunamuona Sead Ramovic ambaye huyu kule Afrika Kusini hajawa na ubora mkubwa sana, lakini mara baada ya kutoa Young Africans watu wanaamini kwamba sasa ataanza kuimbwa. Na tuwakumbushe tu tusubiri tuione Yanga mpya itacheza vipi, kwa sababu ukimwangalia kocha mpya mara nyingi anatumia mfumo ule wa 4-2-3-1.
Kwa hiyo ni kocha ambaye anatumia mabeki wanakuwa wanne nyuma, alafu kuna viungo wakabaji wawili hapa katikati, alafu viungo washambuliaji watatu, naelewa vizuri, alafu mwisho kunakuwa na striker mmoja. Kwa sasa kule mbele anakuwa na option kwamba amtumie nani? Amtumie Clement Mzize, amtumie Baleke ama amtumie huyu kijana aliyotoka Azam Prince Dube. Kwa hiyo anakuwa na selection. Kwa hiyo mara baada ya Simba leo kushinda ni wazi kabisa sasa pressure kubwa inakuwa upande wa Yanga kwa sababu manake kunakuwa na gepu la alama 4, ingawa Young Africans anakuwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo kama Yanga atashinda manake kutakuwa na gepu lile lile la alama 1, lakini kama Yanga akitoka sare manake ni wazi kunakuwa na alama 2 hapo, na kama Yanga atafungwa manake ni wazi sasa kutakuwa na gepu la alama 4, alafu atakuwa anafanana mchezo. Kwa hiyo kwa vyovyote ligi imekuwa mbichi sana, na tusubiri kesho tuone, kwa sababu kesho kuna michezo mitatu. Manake Ken Gold watakuwa wanaingia wanacheza na Coastal Union, lakini pia Kagera Sugar watakuwa wanakaribishwa pale Azam Complex kukipiga na Azam. Kwa hiyo ni michezo ambayo inaleta hisia kali za mashabiki. Tusubiri tuone. Mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu hii kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuletea. Asante sana.